Watching Cambridgeshire TV.
Was used in processing, not mining. Hii ni processing, sawa? In gold processing. Utaanza kutaja moja moja baada ya nyingine. Ya kwanza sodium cyanide, sawa?
Yes.
Tutaje wote?
Sodium cyanide.
Ya pili caustic soda.
Caustic soda.
Ya tatu lime.
Lime.
Ya nne hydrochloric acid.
Hydrochloric acid.
HCl, si ndio? Shuleni wale wala saba, HCl kazi yake tumboni ni nini? Sio hii ya tumboni. To kill germs. Good. Nice. Kwa hivyo unaposikia HCl ni tofauti na HCl ya tumboni na hii. Sawa?
Yes.
Kwa hivyo unasema kwamba hivi hydrochloric acid ile ya mgodini ndio tunatumia tena tumboni. Ukaenda nyumbani ukakaangalia sehemu imeandikwa HCl acid imewekwa pale, ukainywa ukasema kwamba haina madhara kwa sababu kama iko tumboni haiwezi kunizuru kwa sababu ni ile ile. Hapana, ile ni tofauti na hii ni tofauti. Ile ni chemical reaction ya mwilini ndani. Ya huku inafanya kazi yake tofauti kabisa. Hii ni kemikali kutoka kiwandani, sawa? Lakini ya kwako tumboni si ya kiwandani. Is that clear?
Yes.
Okay. Nyingine inayotumika ni hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide. Hizo ndio kemikali kuu tunazotumia mgodini. Sawa? Lakini sasa katika kemikali hizo kuna kemikali moja which is very dangerous ambayo inaitwa sodium cyanide. Sodium cyanide. Naenda kuiangalia sodium cyanide. Tunasema tunapofanya definition yake tunasema is a white frequent. Sawa?
Yes.
Frequent like kama vidonge kama maharage yalivyo ndivyo ilivyo hivyo. Kabla ya kufanya mining tunafanya kitu kinaitwa bush clearing. Sawa? Tunafanya nini? Bush clearing. Sawa? Tukishafanya hivyo bush clearing, hiyo ni summary inatoa, tunakwendaje? Tunafanya kitu kinaitwa exploration, utafiti. Kwa sababu huwezi kwenda kufanya bush clearing useme kwamba nimepata eneo hili ekari 15 kuna kitu chini kizuri. Lazima ufanye nini? Utafiti, exploration. Baada ya exploration inakuja geological evaluation. Geological evaluation. Geological ni wataalamu wa geology wanakuja, sawa. Ukishafanya exploration kamaliza, wale mageologisti wanakuja kupima kuona mwamba wa dhahabu uko umbali gani, na je, tunaweza kuwekeza katika eneo hili kwa muda wa miaka mingapi? Life expansion, si ndio? Then tukitoka hapo tunakuja kitu inaitwa mine planning. Hasa hiyo geologist ameshafanya kazi yake, amemaliza. Mining planning inakaa sasa, tunafanya nini? Je, tunafungua moja kwa moja open pit au shaft ya kwenda chini? Ndio tunakwenda hivyo. Hatua ya ngapi hiyo? Yani ya nne. Then baada ya kuangalia hilo tunafanya drilling. Drilling inafanyika, kuna mashine inaitwa rig. Kwenye bana tuna bana zetu mtaona rig inavyoonekana. Rig ndio inafanya drilling ya kisasa, sio drilling ya mikono binadamu tunaofanya. Tunafanya drilling ya kisasa kutumia rig machine. Ile rig machine inatupeleka mpaka kutafuta mwamba ulipo, ikatoa, ikaleta, tukapima, tukaona kweli dhahabu ipo. Tukishafanya drilling, tunafanya blasting, kulipua. Tukishamaliza kulipua sasa, mawe tunapata mawe yetu sasa, tunafanya kitu kinaitwa loading. Loading ni kuyatoa pale yalipo yaje kwenye service juu huku, baadaye yaanze kubebwa kuletwa site huku. Baada ya hapo tunafanya haul truck. Haul truck nini? Maana yake ni transportation from mining to processing. Tunasafisha yale mawe yetu na magari tunaleta mpaka huku. Yakishafika huku kuna sehemu inaitwa run of mine. Tutafika hapo sasa yenyewe sehemu yenyewe sasa. Run on mine. Lombard stockpile kule juu kabisa tutaenda tutaangalia. Pale sasa ndio magari yana tip. Yakisha tip pale tunafungulia crushing system ambayo inaitwa primary Crusher. Primary crusher ndio inaleta moja kwa moja kwenye grinding. Grinding inafika kwenye tenki lile kubwa lile, anatembea mtu kule juu. Kwa hivyo ilikuwa ni mawe. Sasa ikishaingia kwenye mili ya grinding, tunaongeza maji, tunaongeza goroli, tunaongeza lime, alafu yale maji, zile goroli, na ndani ya mili kuna kitu kinaitwa liners. Inapokuwa inasunguka, ndivyo zile goroli zinaponda ponda yale mawe, yanakuwa in form of powder, yanakuwa katika hali ya urojorojo, inaitwa slurry. Kwa hivyo yalikuwa kwenye solid mawe yakaenda yakawa kwenye liquid, liquid inapanda inaenda kuongezea dawa kule juu ambayo tunasema sodium cyanide. Ndivyo hivyo yanajaa, tutafika pale mtaona. Yatafika mpaka matengi madogo haya. Hapo tunasema ni classification sasa. Baada ya hapo tunakuja kwenye leaching. Leaching ndio inafanya kuweka sodium cyanide. Baada ya hapo tunaanza CIP, activated carbon. Tunaongeza carbon kwenye matengi hayo. Zile carbon zinaanza kuwa zinakamata zile gold particles. Zile gold particles ile inapokuwa inakamata gold particles, carbon ile ikijaa, tunasema inaitwa kwa lugha ya kitaalamu tunatumia sisi hapa, tunasema ni pregnant carbon, yaani carbon ambayo imebeba mimba, sawa, kwa sababu zile particles za gold tayari zimekamatika kwenye carbon ile ndani. Sasa carbon ile kila tengi inategemea tumeweka tani ngapi, tutakuwa tunapima kuona je, kweli imejaa hii carbon, hivyo hivyo mpaka tengi zote zinaisha. Baada ya hapo ndio tunaingia kwenye elution. Elution sasa hapa ni mahala ambapo tunapeleka zile carbon kwenda kukamuliwa kwa kuwekewa dawa tofauti tofauti kule nini gold room, ili tufanye electrowinning kuweza kupata kutoa zile carbon ziweke pembeni, zile gold particles chomolewe kutoka kwenye carbon, hii tunaita smelting. Smelting ile ikishafanyika sasa tunaanza kupata kitu tunaita gold doré bars. Tukaanza tofali zile za matofali yale ya nini ya dhahabu, aidha kuanzia kilo 2 kuendelea hivyo hivyo, inategemea na ukubwa au udogo kulingana na recovery iliyofanyika. Then tunaingia kwenye sehemu inaitwa refinery. Refinery ni sehemu ya mwisho, ushapata ile dhahabu yako moja kwa moja ile refinery, unapata ile dhahabu, unasema sasa nimepata kilo zangu 5, 10, unapeleka sokoni kwenda kuuza. Process inaishia hapo moja kwa moja, unapata mshahara, unalipa wafanyakazi wako, na unanunua vitendea kazi, unanunua vitu kama hivyo. Kwa hiyo process hii inajumuisha watu wengi sana wenye masomo ya PCM, sana sana ndio wako humo, PCP wapo, masomo yote mnayosoma ya sayansi mnayakuta humo humo, sawa. Hesabu iko humo humo, huwezi kufanya calculation ya tonnage sio hapo bila hesabu. Ukasema nifanyie tonnage hapo ziko ngapi? Hesabu himo, sayansi himo, geography himo, kila kitu kimo. Kwa hivyo kikubwa nyie ni kusoma.
Cambridgeshire, Mwamba Mining. Oye!
You are watching Cambridgeshire TV.